Tutakuwa tunazungumza nayo Ariel Okal, huyo atakuwa anatueleza je, ni kipi ambacho kikafanya achague mchezo wa mpira wa vikapu kwa familia yao. Naelewa kuna mizizi ya mchezo wa soka. Je, kwa nini hakuchagua mchezo wa soka? Kwa nini angekuwa saizi yuko kule Gabon amewakilisha timu ya taifa, lakini amewakilisha timu ya taifa ya mchezo wa mpira wa vikapu ambao ni Kenya Moran. Tuanzie hapo Ariel.
Yes.
Kuna mengi ambayo umepiga shughuli kule Uganda, Burundi, Oman, umerejea, umepiga shughuli pia KPA, umerejea, umeenda kupiga shughuli pale Nairobi City Thunder.
Yeah.
Lakini kwanza kwa ile roots, tunasema roots zako, kuna mchezaji wa soka. Zungumzia kuanzia hapa.
Mzee Elijah Koranga, watu wanapenda kumuita Aspro. Babangu alikuwa Harambee Stars. Alicheza AFCON, hiyo time ilikuwa inaitwa African Cup of Nation ya 1992, ilikuwa Senegal. By that time nilikuwa na miaka 2. So for him, yeye ndio alileta ile sportsmanship kwa family. And ni mrefu, ako almost 6'7", 6'6". So hapo ndo nimetoa ile height. Yeah. And then he's a very athletic person, so ile genes za sports zimetoka kwake, zimeenea kwa familia mzima. So mimi nilikuwa na background mzuri sana ya sports. So naweza sema mzee alinisaidia sana kufika mahali nimefika. And then akaingia military, KDF. So from there nimepata facilities mob sana za kutrain sports, not only basketball, kulikuwa swimming, rugby, kulikuwa futa, handball. So nimefanya fanya hizo vitu zote hadi nikachagua tu kucheza bake at the end of the day. Yeah.
Umesema 67 67 68. Nimeona Moses amepiga tabasamu na pia natumai mtazamaji akiwa nyumbani amepiga tabasamu.
6'6".
Hiyo ni height ndio?
Hiyo ni height yake.
Hiyo ni height yako.
Ni mrefu.
Yako ni
Mimi niko 206 centimeters, 6'9".
69.
Yeah.
Kwa hivyo mimi ni 6 6 7.
Unajaribu. Ule last born ana chase 7 feet saizi.
Ndio.
Yeah, I think he's at 6'9", 6'10 at 15 years old.
Ulijipata juu ukicheza mchezo huu wa mpira wa vikapu ukaamua si soka?
Nilikuwa napenda football, nilikuwa napenda soka sana, but nikiwa mdogo ile I think at 13, 14 kuna time nilipata injury. Saa nikatoka futa, nilikuwa na hangout na wasee wa bake kidogo kidogo kidogo, nikaanza kuingia ingia. Unajua ukiumia mguu unaanza kucheza na mikono. So pale kushoot free throws, jump shots na marafiki zangu, nikajipata naanza kuingia polepole. So nikatoroka huko kwa football. Kazi ilikuwa ngumu huko, mzee alikuwa amekaza. So nikatoroka huko nikaingia kwa basketball kidogo cause uwanja zikukuwa mbali sana. So nikajipata tu huko nikicheza tu hivyo.
Kule futa ulipigwa viatu kweli?
Alinipiga kiatu, kuna jamaa alikuanga na nguvu sana hiyo time, alikuwa mkubwa kidogo, alinikanyaga. So time ya recovery mimi nilikuwa nakaa tu na wasee wa bake. So nikajipata nimeanza kucheza hivyo. So time ya kutoka bake kurudi kwa nini, kwa football ikakataa. Basketball ni addictive sana.
Sana. Shule ya upili? Hivi high school nini?
Nilienda Lanet Secondary School, but I didn't play, sikucheza mpaka nikaingia form 3. Sikuwa napata chance. So hiyo time yenye nilienda for the first time ndio the coach alikuwa deputy principal. So aliniona akauliza, huyo kijana mrefu huyo, mbona yuko kwa team?
Achezi kwa nini?
So mi nilienda like 7 days to tournament. Nikaambiwa ingia kwa team, jaribu jaribu. So kuingia, already I was athletic because I was coming off football. So mi napiga dunk na block shots. Hiyo ndo kitu nilikuwa najua kufanya. Wakaniweka kwa team hapo.
Unajua nilikuwa nacheza basketball. Hiyo siku, hiyo ni ukweli.
Si wote.
Siku fulani wakani block. Sasa mimi na basketball, hapana bana.
Ukapotea.
Na ni block. Na ni block aje? So nikaamua nitajitoa hivyo.
Like ndio nasema like hizo ndo vitu mi nilikuwa nafanya. Like I used to block a lot na kufunga, ile nilikuwa najua ni kushika mpira kuingisha ndani ya rim na dunk. So for me I think kuona vile watu wanafurahi nikifanya hizo vitu ilikuwa inafanya narudi tena kuendelea kucheza.
Tuzungumzie ulipotoka ama ukiwa huku nchini, uliingia KPA direct ama kulikuwa na vilabu zingine hivi ndani ama?
Hapana, nilianza Kenya Military Academy iko Lanet.
Then from there 2010 nikaenda Nakuru Club. Nimespend Nakuru Club season tatu, but club ilisambaratika, iliisha kidogo, ndo wanajaribu kui revive. Then from there in 2013 nikaenda Kenya Ports Authority. Hapo sasa ndio nilianza ku get a feel ya Kenya Premier League. So from 2013 nikakaa KPA, 2013 2014 tukashinda 2014, 2015 nikatoka nikaenda Uganda. Hiyo ndo mara yangu ya kwanza nimecheza basketball nje ya Kenya.
Ukaenda Uganda.
Yeah.
Umekuwa kwenye ile safari ya mchezo wa mpira wa vikapu humu nchini, pia umepiga shughuli yako kule nchini, kule Uganda. Tofauti ya ligi ya Uganda na ligi kuu ya mchezo wa mpira wa vikapu ya humu nchini, je, difference iko wapi?
I think tofauti ile kubwa ile iko ni organization ya ligi ya Uganda iko juu kidogo. They have one of the best federations ya basketball ya kwa nini kwa East Africa. But ikikuja kwa game wise, I think basketball ya Kenya ni ngumu kidogo, iko more physical ukicompare na ya Uganda. Ni kama kusema EPL na La Liga. Liga wanapenda kufunga sana na huko EPL mambo ni ngumu.
Mambo ni ngumu EPL.
So hiyo ndio comparison ile iko. Yetu iko na a lot of physicality, yao iko na a lot of flair. So hiyo ndio tofauti kubwa, but ukiwa mchezaji mzuri una adapt haraka.
Ukatoka Uganda ukaelekea Burundi ama Oman?
Nilitoka Uganda nikaenda Oman.
Oman.
Nimecheza six seasons in Oman. For timu tatu tofauti. Nilikuwa nafaa kurudi timu ya nne hii season ilikuwa inaanza October 1st, but nika choose kufanya mambo mengine.
Hivi vile huko kuna jamaa alikuwa ananiuliza, ai bana, wachezaji wa Kenya hawana agent. Hatuoni wakicheza kule nchi za ng'ambo. Hivi venye huko kuna una agent ama?
Wako? Yeah, niko na agent naitwa Michael Otin. Is a very good friend of mine. Yeye ndiye amekuwa akifanya mambo yangu chini ya maji.
Una jambo?
Niko na jambo. Ile umesema Kenyan basketball ni organization tu hatuna. Uganda pale hivyo tuseme wako na ile arena moja, ile Lugogo peke yake.
Lugogo na YMCA, which is the outdoor, so huwezi sema ni arena.
Na pia tunaona pale Uganda wako na sponsorship.
Yes.
Hapa hivi Kenya, like ile KBF Basketball Federation, hatuna any sponsorship. Basketball iko like ukiangalia timu mwenyewe wanajisupport. Kama ni ya mtaani, labda uombe mzazi ile ma handout ndio uende game.
Ndio uende game.
Unaweza semaje, yani Kenya tunaweza fanya aje ndio tuweze kuimprove basketball yetu tufike ile level?
I think hapo all the stakeholders wanafaa wa nini wa do better, 'cause as players sisi ndio product. Hauwezi sema ati unataka sponsor na hatuleti products nzuri kwa market. So federation pia inafaa kupull up socks zao, wa manage game fit, watupatie better facilities na pia wachase ma sponsor, juu hatuwezi kuwa tunacheza alafu unaenda home kukanja. So unakuta kuna wachezaji wazuri wale wanaweza cheza Kenya but hawataki kucheza Kenya, wana opt kwenda UG, wanaenda. Tuko na watu Tanzania saizi na wengine wako Burundi, tuko na mmoja I think wawili Rwanda, hawataki kuja kucheza home. So federation ikiweka bidii tupate masponsa wengi, we are going to get all our best players wanakuja kucheza back home.
So kitu ingine ni tuseme wewe umecheza tuseme East Africa yote. Tumekuona umekuwa Uganda, ukakuja Dynamo Burundi.
TZ, hata Somalia.
Kuna mtu ameuliza, tuliona ulikuwa pia Somalia. Watu wamesema kuna swali ilikuwa wanasema Okal anakujanga tu time ya playoff kusaidia wasee kushinda game. So wanashangaa vile umeingia Thunder, umekuja season ikianza. Wanashangaa iko aje, wewe tumekuzoea ni msee wa playoffs.
Ela, wanasemanga ati mi ni winning specialist. Nakuja time ile crucial time. But saizi Thunder wamenini wako na a lot of good things zenye zina happen kwa hiyo team yao. Kuna their main sponsor Colin Kushin. Kushin tulicheza naye 2014, wamepanga hiyo timu yao fiti, wana take care of our players on and off the court. So I think sikuwa na nini na otherwise, na pia nilikuwa nataka kucheza home kiasi, ni kama nimeona wasee wamenisahau kidogo, so nilikuwa narudi kidogo niwakumbushe.
Tulimsikia kule kocha ama yule mmoja kati ya washikadau wa ile KPA wakizungumza kukuhusu haswa. Sijui kama tunaweza ipata, tumsikize kwanza.
KPA.
Wa Nairobi City Thunder ule
Wa kule Thunder.
Watanda.
Alisema
alisema
Oh.
mlikuwa naye kule KPA.
Yeah. Nilikuwa naye.
Tunaweza msikia? Wacha tuendelee, tuko na mazungumzo alafu ikiandaliwa basi tutakuwa namsikiza. Mbona ukaamua ni Thunder, ukakuja Thunder? Nini special ambacho kiko pale Thunder na si KPA ambao wametawala ligi ile kwa zaidi ya miaka miwili?
KPA pia ni wazuri, so wako na organization poa, lakini pia unaona Thunder whatever ile yenye wenye wana offer pale other than mambo ya boardroom na hizo vitu zingine, unakuta niko na mabeste huko, niko na marafiki wengi Thunder, Griffin, Fidel, Ken Wachira, Wijias John, wako almost 7 guys wale nimecheza nao national team. So unajua mkiwa national team ile camaraderie, ile ubeste inaendanga hata inarudi kwa club. So unakuta mtu anakupigia na kurecruit, hey, kuja tucheze. So I think hiyo ndio ilikuwa main issue. Nilipata Griffin kila siku nikiamka Griffin, na ule na manager coaching pia tulikuwa naye KPA.
Yuko pale. Ndio.
Pia yeye simu kila siku, kuja kuja tucheze. So mimi nikasema wacha tuipatie one more push.
Hebu acha tumsikize alivyosema ama alivyokumiminia sifa.
This season I'm joining Nairobi City Thunder in season number 16. Feel good. I feel good. It's amazing. I played in Kenya, I think in 2018, 2019, and coming back to play at home is an amazing feeling. I don't know how it's going to be this time, but I know it's going to end well. On and off the court, I want to play with the best guys on the floor. I'm not saying the KPA don't have the best guys, but I think being around young legs, and a great organization, and I have a lot of friends in Thunder, so.
Picha safi hizo umeziona hapo, picha safi kweli. Ukiunveiliwa na ile Nairobi City Thunder, umejiunga na klabu ile na ndio klabu ambayo inaongoza jedwali kwa sasa, na pia hapo kesho mtakuwa mnamenyana na mechi ngumu.
Mechi ngumu kesho.
Tutakuwa pale tuweze kuifuatilia moja kwa moja.
Niko na swali.
Ndio
Unajua sahii hatuelewi tofauti ya Nairobi City Thunder na Twende Basketball ni nini? Unaweza tueleza?
Twende ndio sponsor, City Thunder ndio team.
Yeah.
So I think sasa ni Twende Thunder ama kitu kama hiyo.
ni Thunder 20.
Lakini tumezoea City Thunder, so ndio tuna run nayo.
Okal, ligi ikianza msimu huu kulikuwa na panda shuka hapa na pale. Kuna zile timu ambazo zilikuwa wanasema sisi hatutashiriki kwenye ligi ile. Mara kuna kesi imepelekwa wapi na pale.
Makesi kesi. Yeah.
Wewe kama mshikadau wa mchezo wa mpira wa vikapu, hebu zungumzia ni kipi ambacho kinafanyika? Tunahitaji mabadiliko kwenye mchezo wa vikapu ama kuna nini haswa?
Election ilikuwa ishafanyika, I think one year ago ilishafanyika. So tuko na almost 6 years za kuchapa job. So I think watu wanafaa wakae pamoja kwa boardroom wa discuss vile wata improve game. Because saizi tukienda na hizo back and forth nyingi zile ziko, ndio inarudisha game nyuma. So kama mtu ako na idea, hao watu ni mabesties. Unajua wanasiasa ni marafiki, wanajuana.
Wanaelewana?
So piga simu, kutane na mdosi huko, mkae chini, mdiscuss mambo ya ball, vile mta improve ball, leta ideas zako. Cause uko na miaka 6 zingine za kukaa, kama wewe ni wa opposition uko na 6 years za kukaa huko nje. So afadhali ulete ideas saizi zitusaidie sisi kama wachezaji kuliko kupiga kelele, kupelekana kotini.
Hapa na pale.
Yeah, kwa haisaidii mchezaji yule ako home. Kuna watu wanataka tu kucheza basketball. So wapewe hiyo chance na platform ya kucheza baki.
Kule Oman na shughuli ukapiga shughuli yako safi miaka 6,
Season nimecheza 6 huko.
season 6. Kuna wakati ambapo unaona Kenya tunakaribia kufikia kiwango cha Oman?
Upande ya facility tuko mbali kidogo, Arabu wamejipanga kidogo. But upande ya game I think tuko mbele yao kidogo. Tuko mbele yao kidogo kwa sababu tuko Kenya, tuko wengi, tuko more physical, more athletic, tuko warefu. Huko wako na shida ya height kidogo, na baki bila height hawezi coach height, bila height tuko na shida kiasi. So I think for now facility wise na vile ligi yao imepangwa, vile ligi yao inalipa contracts za kila mtu, hapo ndo tuko na shida kidogo.
Utakuwa
But itatu take time kiasi tufike hapo.
hapa Thunder ndo mwisho wako ama kuna Kuna mipango labda?
Bado Wanani huko nje nasikia wananiita journeyman kwa sababu nimepiga 16 different, 19 different countries nikicheza ball, so bado siwezi achia Thunder, siwezi achia Thunder.
Journeyman, eh? Unaondoka.
Wakishinda tutakaa tuongee, lakini kwa akili yangu huko kwa back of my head I think utaniona mahali.
Kuna shabiki anasema hapa, huyu Okal anatoka Oman anakuja Nairobi City Thunder Kenya. Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Yeah.
Ametoka Burundi. Thunder kuna mpunga kweli? Ama hii basketball inalipa humu nchini ama wanacheza for passion?
Basketball inalipa. Basketball inalipa kama wewe ni if you work hard, kama una stay consistent na craft yako, basketball inalipa. Hapo Thunder kuna wachezaji nimekuwa nao, Fidel Okoth nimekuwa naye Oman, tumecheza same team season moja. Nimekuwa na Ken Wachira Burundi, same team Dynamo ile tulishinda nayo, na tuko wote City Thunder. Kwa hivyo kututoa huko nje kutuleta, lazima ujue we are well taken care of. Yeah.
Shughuli safi pale katika Nairobi City Thunder.
Yeah, huwezi sema ati nimetoka Oman nimekuja tu kucheza Kenya. Eh? Nimepangwa vizuri.
Kuna zile dream club ambazo ulikuwa nazo?
Dream Club naweza sema naweza taka kumalizia career yangu South America. Yeah, huko ndio mahali sijafika. Nataka nifike nimalizie either Brazil or Chile or Argentina.
Argentina, Brazil na Argentina wanapiga.
Yeah. Wako na basketball mzuri. Nikimalizia huko nitasema basi.
Hautaki Euro?
Euro nimeachia Tyler Okari huko, ameshikilia sana.
Kabla tufunge, naelewa muda tayari unatupiga chenga.
Yeah.
Kuna timu ya taifa Kenya Morans ambao wewe mwenyewe umeshiriki pale msimu ulio ama mechi ambazo mchuano ambao mlicheza
Yes. Mechi ya mwisho sijacheza, nilimaliza na World Cup qualifier.
World Cup qualifiers, tukauma nje.
Tukatoka na tukujipanga vizuri.
Ni wapi ambao tunapaswa kurekebisha? Ama wewe kama mchezaji ukipewa nafasi, ni wapi ambao tunafaa turekebishe haswa?
Preparation. Preparation na mazoezi before tournament lazima ikuwe imepangwa vizuri. Si ati tournament inaanza in 2 weeks unatuleta kwa camp. Tulete hata one month tufanye mazoezi. Serikali pia na federation ipange vile tutapata our best players wakuje camp tucheze ball. I think kama if tunaweza pata wachezaji wetu wazuri na tupewe time nzuri ya kufanya kazi pamoja, tunashinda games nyingi sana.
Kweli. Tukizidi kuzungumza kwa mashabiki labda kabla Moses ananiambia na swali na lazima nimpe pia fursa aweze kuuliza swali ile. Ananiambia kuwa na swali. Moses, uko tayari?
Nimekumbuka kwanza ile Okal, kuna ile timu ya Swish, ile wasichana wanafunga watu sana hapa hivi na inadaiwa timu ni yako.
Ndio.
Unaweza jitetea aje? Tuseme unaweza jitetea aje? Wanasema pale Okal ameleta timu inatufunga na ni wageni. Tukiangalia ile timu kwanza ikianza, tuliona pale hivyo kwenye mtandao ni kama wale walikuwa wanaanza kucheza back as in wasichana wanaanza from scratch.
Yeah, walikuwa wanaanza from scratch.
So tuelezee about Swish.
Swish ni team yenye ilianzishwa in respect to dadangu ako Marekani, Felmas Koranga. Ni one of the best players in the country and also from Nakuru. So tulikuwa tunaanzisha team in honor of her. So Swish ni kama kuonyesha Nakuru iko na talent. Tuko na mix ya players from Eldoret, Nakuru, Lodwar, Mombasa, Nairobi. So tumechukua chukua watu, tunapanga panga kazi, tumefunga watu kidogo, pia tumefungwa zingine. Sunday tuko Nyayo tunacheza na Zetech. Nataka tuone vile itakuwa.
Kuna dimba ama tournament yako ambayo tunafaa tutarajie hivi karibuni?
Yeah, kuna tournament inakuja iko Kisumu. Area Local Basketball Tournament ilifanyika the other year, so this year tuko Kisumu. Think sijapewa dates but wamesema before Christmas kuna mambo inapangwa.
Ndio, kuna mashabiki ambao wanakuwatch, wanakutazama live. Naona. Sijui nataka tufunge na mwelekezi wangu ananiambia kuwa haya, muda tayari unatupiga chenga. Parting shot, Okal.
Parting shot, huwa nasema the game is ours and it's our job and it's our duty to nurture it. Hii game ni yetu, so sisi wenyewe ndo tuta improve game ya basketball Kenya. Ndio maana unaona anajaribu kufanya fanya mavitu kidogo ndio watu waonekane.
Timu zako pale na pale.
So Tusianze kupoint point fingers and all that. The game is ours, sisi wenyewe ndio tuko na hiyo responsibility ya kuigrow. Yeah.